Kijana, mimi sikuja kwa ajili ya ugomvi, nimekuja kistaarabu. Nimekuja kwa sababu haya mambo tunataka tuyaweke sawa, tuyamalize.
Mzee, umekosa kazi? Huyu nimeshamwambia tayari na tushamalizana mimi na yeye. Kuwa hiyo mimba alionayo sio ya kwangu. Tafuta wenda wazimu wapumbavu wenzako wapelekee huo mzigo wako.
Sasa mimi siwezi tena kubishana na wewe.
Chukua hii hapa. Chukua na hii hapa. Wewe unanitisha mimi? Chukua na hii hapo. Puzi moja wewe. Ha? One.
Twende.
Mpuzi moja wewe. Mimi nimetoka kwetu niko vizuri na sio rahisi kama unavyonifikiria mimi. Tazama kwanza walipo. Unajua uchai wewe? Sasa fanya uone kama unaniweza mimi.
Allah! Allah! Allah!
Ah, sure. Mzee ni babangu, akiwa hajatumia zile dawa zake za kienyeji huwaga mashetani yake anapanda.
Ah, ati eh? Unanitafuta eh? Sawa sawa. Kwa hiyo tunafanyaje?
Nafikiri kuna mtu ambaye anaweza kutusaidia sisi tukampata Makoti. Anaitwa Baba Yaga. Huyo anaweza kutufanyia sisi utaratibu wa kumpata Makoti kwa haraka.
Okay. Atafutwe huyo apatikane. Mnikutanishe naye huyo. Mimi nimekuja kwa ajili ya hilo jambo tu. Nimekuja kwa kazi maalum. Narudie tena, pesa sio tatizo. Tatizo ni kumtoa kijana jela, sio kuzuri bwana. Wewe unakaa sehemu ukiangusha sabuni uokoti. Wewe unaelewa, wewe unaelewa wewe. Wewe unanielewa vizuri.
Lakini mzee, mi naona sasa ni muda sahihi wa Naifat ajiandae sasa ili mwenzie amchukue waweze kwenda, lakini pia nikutembeze tembeze katika mji, si unajua tena ujue mji uko vipi.
Ah, ni kweli. Maana miaka mingi kweli vitu vimebadilika. Kuna vitu na hamnavyo. Na hamu ya kupanda ile mabasi ya mwendokasi. Ehe, nipande tu lile tuzurure zurure huko Kimara feli. Alafu kuna hiyo treni ya mchongoko hiyo ya mwendokasi hiyo. Nayo pia sijawahi kuipanda. Maana unajua ninapotokea na treni ile haipo. Kwa hiyo nipakizwe tu pale stesheni nikashushwe hata Pugu. Nione mle ndani kitu gani kinafanya ile treni linakimbia.
Baba, si tunaenda.
Jitahidi kutekeleza tulichokubaliana na uendane na huo muda niliokuambia.
Mimi nimekuelewa, lakini kitu ambacho tunaenda kufanya ni kitu hatari sana. Angalizo, jitahidi kuwa makini kwa kila hatua.
Mimi mwenye afya ya akili siku zote huwa haogopi. Wewe ni mwanaume wa nguvu, penda kuishuta kali, ili nakusisitiza kila siku. Mwenye ncha kali inayochoma mtima wangu. Napenda kusema asante kwa kila kitu. Kiukweli nimeenjoy sana na umeweza kunigusa panapostahili.
Sasa nilikutana na Naifat mdogo wake na Makoti, nikamweleza hali halisi iliyotokea kwa kaka yake, lakini hivi sasa na baba yake Makoti naye pia ametoka kijijini kaja mjini na anahitaji msaada ili aweze kumtoa mtoto wake kituoni.
Mimi nikatoa wazo kwamba wewe uwasaidie.
Lakini si unaelewa namna gani kesi yake ilivyokuwa ngumu.
Kasema hana shida, yeye anachohitaji ni msaada tu, kama pesa atauza mashamba yake na ng'ombe wake, mradi tu mtoto wake atoke kituoni.
Sawa, madam pesa ipo, maana panapohitajika pesa wacha maneno mengi, utajikuta tunapoteza muda. Kwa hiyo mimi kwa leo niko busy sana. Kwa hiyo kama ni kuonana naye tufanye siku 2 au 3 mbele, kwa sababu niko na mission ya muhimu sana natakiwa kuifanya.
Umeanza lini na ni mission gani ambayo unaifanya mimi sijui?
Hii ni mission ya ndondo. Washikaji wamenipa ndondo ndo naenda kuipiga, si unajua? Kwa hiyo usijali, mimi siwezi kukutupa bwana.
Haya, poa basi, tutasomana.
Haina noma.
Ashu, asante sana kwa hifadhi ulionigea. Najivunia kuwa na wewe.
Usijali, kwa sababu sisi ni binadamu, tunaishi kwa kutegemeana. Leo kwangu, kesho kwako. Hata kama sio mimi, angetokea tu mtu mwingine na kukupa stara.
Ni kweli unachosema. Halafu kingine, babangu analaumu sana kuto kumkutanisha yeye na baba Yaga, maana ana kiu sana na kaka Makoti.
Nafikiri kwa sasa hivi baba Yaga amekuwa na mambo mambo mengi, ndio maana tunashindwa kumpata kwa wakati. Lakini nikuhakikishie, ndani ya siku mbili hizi, yani namaanisha muda wowote kuanzia sasa, naweza nikaja na baba Yaga pale nyumbani nikamkutanisha na baba ili tuweze kumpata Makoti.
Ni kweli unachosema?
Usijali, karibu.
Haya.
Unajua kijana wangu, mama yako amekuwa na wasiwasi mkubwa sana kuhusu hii hali iliyomtokea. Lakini hii hali mama yako hajazaliwa nayo, ni hali ambayo imetokea tu hivi karibuni. Mke wangu, nataka utoe shaka kuhusu hili. Wasiwasi wako mkubwa ni kupoteza saumu yako ya juzi, sababu swala hili lilitokea baada ya salatu ya asili. Naamini tusimame kwenye ibada
Mimi baba nimekuelewa, na kitu pekee ambacho ningependa kumshauri mama ni kwamba ni vyema akaendelea na dawa, kwa sababu dawa ndo zitakazompa uzima. Na kuhusu kufunga, naamini kabisa kwamba baada ya mwezi kuisha atafidia zile siku ambazo hajafunga kwa ajili ya kumeza dawa. Yeah.
kama kijana wetu alivyosisitiza sana kuwa zingatia dawa, na mimi nakusisitiza sana mke wangu.
Hata zile kombe ambazo nilizoziandaa ujitahidi kuzinywa. Naamini Mwenyezi Mungu atasimamia hili swala, litaisha kabisa mke wangu.
Sawa, mimi nitazingatia dawa kama alivyosema mwanangu hapa, na pia nitazingatia ibada kama ulivyosema. Haina shida.
Kama unavyojua sina mtu mwingine ninayemtegemea zaidi yako.
Shikamoni.
Marahaba, jambo.
Wewe unashindwa hata kuvaa stara, eh? Hauangalii tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wewe bado unavaa vinguo vyako vya ajabu hivi. Unakosa adabu na heshima wewe.
Binti yangu, inafika hatua unavuka mipaka. Mbona unakuwa shetani ibilisi laanatullahi wa ilaihi?
Mme wangu, kuwa mpole. Hivi mwanangu Shuu, umekumbwa na masahibu gani? Mbona umekuja hapa una hasira, sijakuelewa.
Kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Sipendi kufuatiliwa maisha yangu.
Kufuatiliwa? Kivipi? Yaani nani anayekufuatilia?
Chiko alikuja nyumbani na kuacha malalamiko ya kwamba mimi namharibu Malaika. Kivipi yani? Na inahusiana nini?
Nyamaza!
Sinyamazi. Hivi wewe kama unanitaka si unasema tu?
Mwanangu, inafika hatua unavuka mipaka. Mbona unakuwa shetani ibilisi laanatullahi wa ilaihi?
Chefu eti shetani. Kama ungekuwa unamjua huyo shetani, ungeanza kumzuia mwanao. Sasa kama ananitaka siaseme, Hata we mzee, kama unanitaka unaongea tu. Nzi kofia kwenye kidonda wala sio ufala.
Wewe unasemaje wewe?
Wewe mwanangu wewe usi. Oh.
Mwafa. Machiko, vipi?
Mama. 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 Mama!
Yako. Pesha tayari ishamshika.
Mama! Mama!
Baba huyo.
Marahaba. Mbona unakuja peke yako tena? Jamani, leo siku ya pili leo. Mwenzako yuko wapi?
Ashu nimemwacha huko. Kuhusu lile swala la Baba Yaga, ameniambia atatupa kwanza siku mbili maana Baba Yaga hayupo.
Siku mbili kitu gani?
Zako yuko ndani anaendelea kupata shida. Hivi wewe mbona huna uchungu na nduguyo? Mimi nimeacha shughuli zangu zote nimekuja hapa kwa sababu ya hilo jambo. Wewe unaongea kiwepesi tu kabisa kwamba huyo kasema baada ya siku 2 ndio atafuatilia. Kwani wewe unavyoonekana unajua unaishi vibaya na watu. Ndio maana shida yako watu wanaipuuza. Hayo ni maisha gani? Nipeleke mimi nikamtafute mwenyewe basi bana.
Najua baba una uchungu na kaka Makoti na una kiu. Sio wewe tu, hata mimi pia nina kiu na kaka Makoti. Sema tustahamiri kwanza.
Alafu huyo mume wako huko ndani leo ni siku ya pili. Haongei chochote. Hajanipeleka kokote. Simu sijapata, laini sijapata. Halafu mimi ni mwana kikundi. Kule kuna hela za hasa sijui hasa, kuna hela sijui hizi za jumuiya, kuna mama katoa hela nazo tunakopeshwa kopeshwa, kuna mambo ya majiko ya gesi. Wenzangu wote wananipigia mimi simu saizi hawanipati. Kwa mwambie bwana. Mwambie amke twende tukatafute simu tena simu kubwa na laini yangu irudi pamoja na majina. Mimi napoteza vitu kibao kutokuwa hewani.
Lakini baba unanitia aibu.
Aibu ya nini sasa hapo? Mnachokutia aibu hapo ni kitu gani? Kumwambia amke tukahangaikie simu?
Hivi unachokifanya kizuri unaona? Alafu hujameza dawa zako ushagundua.
Aha, sasa wewe naona unapata sana hashuo, alafu hiyo kauli mbele za watu umenitia aibu. Nitakutandika, sina ugeni. Nitakutandika Naifati, sina ugeni. Na kuchapa mbele ya bwana wako na akileta ujinga na mchapa pia. Wewe unamuogopa kwenda kumwambia masuala ya simu? Unaogopa kitu gani? Mbona unajirahisisha sana binti yangu? Wewe pisikali mzuri. Baba yako kununuliwa simu ni kitu kidogo mno. Mwenzenu huko kaolewa na mang'ombe fuso tatu. Wewe bure simu tu hapa tunatolea na macho wakati mwanangu mzuri. Harusi siku 3. Kwani yule kazaliwa na kina nani jamani? Ni mpaka na simu tu mpaka mate yanikauke.
Binafsi mimi nahisi sasa moyo wangu unaanza kukata tamaa. Sioni kabisa taswira ya kile ambacho nakikusudia mbele yangu. Kama mazingira yenyewe ndo yale, sina budi kumshukuru tu Mwenyezi Mungu.
Lakini mimi nafikiri Malaika anakupenda sana. Ndio maana hata alikubali kuacha nyumba yake na kuja kukusikiliza wewe. Hata kama uliongea naye mazungumzo mawili matatu, na imani kabisa uliona kuna kitu ndani ya moyo wake.
Lakini unajua hata Waswahili wanasema usipolishangaa jambo la kushangaza watu watakushangaa wewe. Kwa kile ambacho kimetokea pale, ni dhahiri shahiri kwamba yule mwanaume wa Malaika yuko serious sana, na nimeanza kupata uoga sasa jinsi alivyoweza kuniataki na kunithibitishia kwamba hataki kabisa mazoea na mke wake. Kabisa kabisa kabisa, yani siuoni mwisho mzuri wangu mimi na Malaika.
Hapana, yule si mwanaume wake, yule ni kaka yake.
Kaka yake? Sasa inawezekana vipi?
Mimi nachohitaji kukwambia, inabidi kwa sasa uwe mvumilivu ili uende sawa na mazingira. Lakini kuhusu kitu chochote kile, wewe niachie mimi, nitajua nafanyaje.
Sawa, nimekuelewa.
Kwani wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena Baba Yaga? Kwani huyu wanamwita nani tena? Baba, kwani Baba Yaga. Ha, kwanza ana maujanja, ana madili yanamepangika, ana madili mpaka ya viwanja, atakutapeli mchana.
Ndio hivyo sasa, mimi nyumba nishauza, mimi nafanya nini sasa? Nimekwambia hivi, wewe chukua moja, mimi nichukue mbili kwa sababu faida tuliyopata ni tatu tu. Sasa lako wewe ndio hicho na mimi unaponikelaga hapa. Kwa sababu kazi nimefanya mimi. Alafu wewe unataka tugane pasu kwa pasu, ndio nini sasa? Utakosa hela yote. Na kusisitiza utakosa kila kitu, ndio kwa siku hata 100 nakwambia. Chukua milioni 1 ya kwangu ni milioni 2. Mbona unakuwa na mambo mengi eh? Hela ninao sasa hivi hapa. Wewe sio tukutane wapi?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kaif.
Sheila.